Ni wakina nani hao?
Hata mimi sijui. Naomba basi niende nikaangalie.
Mimi usiniache mwenyewe, mimi naogopa.
Calm down. Easy. Sawa.
Sorry for the pain that you got.
Kuna wananitafuta kwa sababu gani? Na kwani mimi nimewakosea kitu gani? Lakini
Ni kweli wanakutafuta, lakini usihofu, maana hapa uko mahali salama.
unasema niko salama, wamewezaje kufika hapa kwako? Na itakuwaje kama wewe siku ukiondoka ukiniacha peke yangu humu ndani?
Mboni, usiogope sana. Unajua mwanzoni nilikwambia kwamba sio rahisi mtu yote kuweza kuingia hapa ndani. Hata kama ikitokea nimeondoka, bado utabaki kuwa sehemu salama, kwa sababu pale getini huwa nafunga. Usiogope, sawa eh?
Mimi naogopa. Naogopa mimi.
Mboni, mimi nilijitoa kwa kupambania na nitakuwa na wewe bega kwa bega. Kwa hiyo nikikwambia usiwe na wasiwasi, na uhakika hakitatokea kitu kibaya chochote ukiwa uko hapa nyumbani kwangu.
Je, kwa mfano nikikuingiza kwenye matatizo utafanyaje sasa? Basi kama vipi tuwashirikishe polisi?
Mpaka sasa hivi tayari ushaniingiza kwenye matatizo na siwezi kuepuka. Lakini kwa nilivyosikia taarifa za ujamaa, ana connection kubwa sana. Yaani anafahamiana na maskari mpaka viongozi wa serikali. Kwa hiyo kulimaliza hili swala inatakiwa tutumie akili sana.
Prince. Tutafanyaje sasa? Mimi nahitaji msaada wako, sina pa kwenda.
Unaniamini? Ah, njoo.
Nitakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe kukulinda wewe. Sore kwa bahati mbaya, bahati mbaya my friend.
Samani dada, naomba msaada wako mara moja. Naweza kupiga simu yako?
Pole, lakini simu yangu haina salio.
Dadangu, hata kubipu pia
Sawa, basi ngoja nikupatie.
3 kutoka kwenye huduma Nipige Tafu. Ada ni shilingi 600. Salio lako halitoshi kupiga simu au umezuia matumizi bila bando. Tafadhali ruhusu matumizi ya muda mwingine.
atapiga, lakini usijali, sawa?
Sawa, usijali.
Halo
Uko wapi? Mboni mwanangu?
mama, hata usijali, Mimi niko salama na ndio maana nimezima simu kukujulisha kuhusu mimi. Niko sawa mamangu, usijali. Asante.
Sawa.
Bosi, tumemkosa tena. Hapa mi naona tufanye msako nyumba hadi nyumba.
Sawa, ngoja niite mamlaka zenye nguvu.
Bosi, samani lakini kama nitakukosea. Bosi, mimi naamini wewe pekee una nguvu, na sidhani kama kuna umuhimu wowote wa kutafuta nguvu nyingine, na wasiwasi kwamba unaweza ukatafuta nguvu ambayo inaweza ikatuletea shida pamoja na wewe bosi wangu. Samani kama nitakuwa nimekukosea kwa hilo.
Hapana, lazima viongozi wa mamlaka ya juu wafahamu. Tutafanya msako wa nyumba hadi nyumba. Halo kiongozi, kuna kuku mdogo mdogo amejificha kwenye vibanda vya hapa mtaani. Nahitaji nimkamate bila kutumia nguvu kubwa.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Ntakulinda usiku mchana besti.
Huyu mtu mbona ananitizama tofauti hivi? Au kuna kitu anataka kunifanyia? Mungu wangu, nawezaje kumkwepa sasa? Ananitizama, ananisogelea. Mungu, naomba unisaidie. Tafadhali usifanye hivyo, tafadhali nakuomba, kisha nitaondoka.
Ilikuwa ni hiki
Nilidhani,
nini? Hawataki kuwa na wasiwasi hivyo, Mboni. Nilishakwambia kama mimi sio mtu mbaya. Unawaza vitu gani?
Mungu wangu, nimekuwazia vibaya kwa sababu unajua tupo sisi mwanamke na mwanaume, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea,
Hakuna chochote kitakachotokea. Niamini, sawa?
lakini tangia nimekuja hapa sijaona hata mwanamke kuingia humu ndani. Ah, sorry, nimekuumiza.
Ukiongelea mwanamke unanikumbusha machungu mengi sana. Sitamani sana kukumbuka hizo kumbukumbu mbaya.
Naomba unisamehe, sikulijua hilo.
Kumbe umepitia maumivu makubwa hivyo kupitia wanawake.
Tunapitia changamoto nyingi sana, ila mwisho wa siku niko sawa, niko salama.
Pole sana. Mimi nakuchukulia kama kakaangu. Sitamani hata kitu chingine kitokee baina yangu mimi na wewe.
Kaka jukumu lake ni kumlinda dada. Unaweza ukalala sasa,
Ntakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe kukulinda wewe. Sore kwa bahati mbaya,
ulale salama eh?
Na wewe pia.
ntakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe kukulinda wewe. Sore kwa bahati mbaya, bahati mbaya my friend.
Kaka. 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 Kumekucha.
Saa ngapi?
Saa 3 sasa hivi. Nimeamka, nimekuandalia chai na nimeenda mpaka kule dukani kwa Mangi.
Haogopi kutembea mwenyewe kwa nje.
Naogopa, lakini sikutaka kukusubiria wewe uamke.
Asante.
Sijui ni mpenzi wa kahawa, maana nimekuchukulia. Karibu chai.
Asante.
Nimetafuta sana jagi la maji ya kunawa na bakuli nimekosa.
Jaza. Asante.
Usijali. Alafu sikujui jina lako. Siku tatu sasa kuanzia niko hapa, lakini sijui unaitwa nani.
Naitwa Twizy.
Wow, jina lako ni zuri sana, kama moyo wako ulivyokuwa msafi.
Mimi sina haja hata kukuuliza jina, kwa sababu najua Mboni dada anayetafutwa.
Ibaki tu kwenye utani kama hivyo, ila nakosa amani sana nikifikiria kama kuna watu wananiandama.
Mboni, wazazi wako wapi? Mbona wanapitia changamoto alafu sioni ukimzungumzia mama au baba?
Wazazi wangu wapo, wazazi wangu wako hapa hapa Dar es Salaam, lakini Prince amewadhibiti kwa sababu Prince anatumia sana pesa zake. Kwa hiyo hawana, yani hawawezi kunisaidia chochote.
Hii inashangaza sana. Ina maana kumbe kuna wazazi wanaweza ni kama vile kumuuza mtoto kwa sababu ya pesa.
Ndio ipo hivyo. Nahisi nao wananitafuta kwa sababu hawajui mpaka sasa hivi nilipo.
Kijana, hebu subiri kwanza.
Ushakumwona dada?
Sijawahi kumuona.
Mbona kama unaogopa? Unaficha nini?
Hapana, sijaficha chochote mkuu.
Mbona kama uso wako unaonyesha kama kuna kitu unaficha?
Hapana, sijisikii tu vizuri.
Bosi, kijana mwenyewe anaonekana kwanza haeleweki. Nahisi anatupotezea tu muda. Tunaweza kwenda. Tukibaini ukweli, huyu kuku tu hawezi kutukimbia. Tutamkamata.
Ina maana ndio imekuwa issue kubwa hivi? Hapana, ngoja niwahi nyumbani. Ah, Gode. Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Si nilikwambia ngoja kwanza nikakusanya ubuyu wa mtaani na siwezi kulala bila kukuletea.
Nashukuru sana. Na ndio maana nakuamini sana ndugu yangu. Yaani wewe haupitwaji na kitu. Na mimi bwana shida yangu najifungia sana ndani. Nini kinajiri sasa?
Wewe acha tu. Yaani kilichojiri huko. Bosi Prince ametangaza leo atampa mtu zawadi kwa atakayempeleka yule dada. Taslim milioni 2.
Zawadi?
Ya, si mchezo. Basi nikasema ngoja tu nikutumie tu habari. Maana si unajua wewe una jicho la tatu.
Zawadi kwa ajili ya Mboni? Mbona sasa hivi kila mtu atakuwa anamuinda ili aweze kupata hiyo zawadi? Mbona hili swala limekuwa serious sana? Hivi itakuwaje? Mbona kama huyu binti anataka kuniingiza kwenye mitihani? Ngoja nitajua cha kufanya.
Vipi mkuu? Mbona kama una mawazo?
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Nitakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe, kukulinda wewe. Sorry kwa